Kwa kweli nimefarijika. Hii shule ni shule nzuri sana, ni shule ya viwango. Mimi sikutegemea hii shule ingeweza kuwa na vitu vizuri kama hivi ndivyo viona leo. Sijawahi ona shule ina matunda mzee. Wana maji, wanachemsha maji, wanafunzi wanakunywa maji yaliyochemshwa, wanafunzi wanakula matunda, wanafunzi wanakula mikate. Kwa kweli ni shule chache sana.
Ndugu mgeni rasmi, hadi sasa shule yetu ina wanafunzi 614 na hawa ambao wanamaliza mbele yako leo ni wanafunzi 67 ambao walianza masomo yao ya kidato cha kwanza mwaka 2021. Wanafunzi hao ambao tunawaaga leo wamepita katika michakato mbalimbali ya kitaaluma, kinidhamu, lakini pia kuwajenga katika maadili mbalimbali. Kwa upande wa taaluma, wanafunzi hawa tumewalea vizuri na wamefanya mitihani mbalimbali ya kujipima ya ndani ya mkoa lakini na nje ya mkoa. Katika mitihani yote hiyo wameonyesha umahiri mkubwa wa kitaaluma. Kwa mfano tu, katika mtihani wa mkoa ya Moko, wanafunzi hao walishika nafasi ya 5 kwenye mkoa kati ya shule 127. Lakini pia tulifanya mitihani ya kanda na mitihani ya CSC kwa maana ya shule ambazo zinamilikiwa na shule na makanisa, lakini kuna mitihani ambayo tunafanya kwa pamoja. Katika mitihani hiyo shule yetu ishika nafasi ya 19 kati ya shule 478 katika kanda hii kwa mikoa ya Katavi, Mbeya, Songwe, Rukwa pamoja na mkoa wa Njombe. Na wanafunzi hawa walipata daraja la kwanza mpaka daraja la tatu katika mitihani hiyo. Na sisi lengo letu la shule ni kuwa na daraja la kwanza na la pili. Kwa bado tunapambana kufikia malengo yetu ya kuondoa daraja la tatu. Kwani katika mtihani wa mwaka jana wa kidato cha 4 wa taifa, wanafunzi hao walipata kidato cha kwanza, cha pili na cha tatu. Na sisi mwaka huu lengo letu wanafunzi tuvuke daraja moja ili tuwe na daraja la kwanza na la pili tu. Kwa tupo katika mchakato wa kutimiza malengo yetu hayo. Pia tumefanikiwa kununua vitabu mbalimbali vya kiada na ziada ambavyo tunatumia katika maktaba zetu. Hadi sasa shule ina vitabu 3234 ambao ni wastani mkubwa sana kwa shule yetu. Tumefanikiwa kutoa mafunzo ya kompyuta ambapo chumba chetu cha kompyuta kina kompyuta zaidi ya 40 kwa chumba kimoja na vyumba viwili vina kompyuta 80. Kwa wanafunzi hawa wanaomaliza hapa wana umahiri wa kutumia kompyuta. Kwa hiyo nadhani wazazi wengi ni mashuhuda hapa. Watoto wengi kupata tatizo la kukua fangasi ya ulimi, ulimi kutoboka toboka katika shule nyingi ni changamoto, lakini ule sio ugonjwa, ni ukosefu wa vitamini B. Kwa hiyo ulimi unaanza kutoboka, maana mtoto amekosa matunda pamoja na mboga mboga. Mwaka 2020 tulikuwa na tatizo hilo, lakini baada ya kuanzisha matunda na mboga mboga imekuwa historia mpaka sasa. Lakini watoto hawa wanapata mikate mara mbili kwa wiki. Vile vile shule yetu ina huduma ya maji safi na salama, ambayo watoto wetu tuna mtambo wa kuchemsha maji ili watoto waweze kunywa maji safi na salama. Na kwa sasa tunawekewa mtambo wa kuchakata maji ambao huo umewekwa hivi karibuni kwa ajili ya kuchakata maji safi na salama, tofauti na ule ambao unatumia sola, mfumo wa jua. Kwa upande wa afya, watoto hawa wanaohitimu leo Sana kwenye afya, kwani mpaka sasa shule yetu ina kituo cha jirani cha afya ambapo watoto hawa mara nyingi hufanya check up, lakini pia kinawahudumia kwa muda wa mchana hadi usiku pale wanapopata changamoto shuleni. Na humu ndani tunatoa huduma ya kwanza kama mtoto amepata tatizo ili kuweza kumsaidia.
Lena ni mtu mmoja ambaye ana maarifa sana ya kusonga mbele. Yaani katika mkoa wetu wa Songwe na Mbeya, kwa kweli huyu mzee Mungu ambariki. Mungu ambariki sana. Makofi kwake jamani. Kwa kweli ana vitu ambavyo hivi vitu tungeenda kuvipata Dar es Salaam, Dodoma, mbali sana, lakini ametusogezea, viko ndani ya mikoa yetu. Hii mikoa miwili huyu bwana kwa kweli katuletea vitu adimu sana, ambapo zamani mimi nilikuwa nasikia mtoto akitaka kusoma vizuri anaenda Uganda. Mtoto wangu anasoma Uganda, mtoto wangu anasoma Zanzibar, mtoto wangu anasoma Dar es Salaam, anaenda kusoma hivi hivi nilivyoviona leo. Lakini leo mkoa wetu wa Songwe na Mbeya vipo ndani ya mkoa wetu. Mungu wa mbinguni awabariki sana ndugu zangu. Mmeniita kwa mambo mawili ya kuaga na kuwaasa, lakini kwenye hotuba yenu kuna vitu mmeniandikia hapa viwili tu, lakini katika vitu mlivyoniandikia sijaviona, ambapo mmesema mnafanya paredi vumbi. Sasa sijui mlikuwa mnaomba hiyo paredi, maana mtakaposema paredi, maana mimi ninapojua paredi ni uwanjani, mnasema kuna vumbi. Sasa sielewi ukubwa huo ni ukubwa kiasi gani. Unaona? Lakini mwalimu kwa sababu tuko naye, kabla sijaondoka nilikuwa nahitaji hayo maombi yenu, nifike hiyo sehemu nione, na hilo bweni mliosema na lenyewe nifike nilione ya, alafu nitaangalia pale Mungu aliponijalia, basi nitakwenda kuwasaidia wanangu.
Amina. Makofi kwake. Asante sana.
Lakini nilichokiona kwenye bweni ambako mmenionyesha, nimepaona kuna kompyuta zipo, ambapo nikauliza mwalimu kuwa hizi kompyuta wanafunzi wanaingia wangapi kwa wakati mmoja? Akaniambia wanaingia wanafunzi 50, si ndio bwana? Na pale mimi nilikuwa naona na mimi nichangie hata mwanafunzi mmoja, na yeye na mimi niweke kumbukumbu, mseme mzee Bisa alifika hapa na yeye akatuachia kompyuta moja. Lakini na hapo mlipopasema na penyewe nilikuwa naomba mwalimu mkuu nipite kwenye hayo maeneo nione nitawachangia kiasi gani. Baada ya kuyazungumza haya, wazazi wenzangu, wanangu wanafunzi, mimi ninasema nashukuru sana kuniheshimisha, na leo hii niko maeneo haya. Kwa kweli Mungu wa mbinguni awabariki sana na ninawapenda sana. Baada ya kuyasema haya, Mungu wa mbinguni awabariki. Kwa kweli nimefarijika. Hii shule ni shule nzuri sana, ni shule ya viwango. Mimi sikutegemea hii shule ingeweza kuwa na vitu vizuri kama hivi ndivyo viona leo. Sijawahi ona shule ina matunda mzee. Matunda, wana maji, wanachemsha maji, wanafunzi wanakunywa maji yaliyochemshwa, wanafunzi wanakula matunda, wanafunzi wanakula mikate. Kwa kweli ni shule chache sana. Unajua sisi wazazi tunawapeleka watoto wetu kwenye shule wanaenda kusoma, lakini wakati mwingine Huduma wanazozipata pale hazilingani na ile hela tunayoitoa, kiasi kwamba mtoto anarudi nyumbani kakonda, kawa kama vile amekuwa na utapia mlo, amekuwa na vidonda mdomoni, lakini tunatoa hela nyingi sana wazazi. Lakini hii shule Sunrise kiasi kwamba ina huduma nzuri, hata mimi mwenyewe nimefika nimeipenda, kiasi kwamba nimeingia sehemu moja ya maabara ya kuwafundishia watoto science, nimekuta vitu vyote vimeenea mpaka mashine ile ya kupimia malaria. Kumbe watoto wanapotoka hapa wanakuwa ni wataalamu sasa. Unaona, kiasi kwamba mimi mwenyewe nimeshangaa. Lakini kuna shule zingine wanasema hivyo vitu wanavyo, lakini hawana. Lakini hii shule nimekuta imetimiza vigezo na masharti. Mimi nilikuwa naomba wazazi wenzangu kama na watoto kwa kweli wawalete katika shule ya Sunrise.